Unaweza ukaniona ninacheka lakini naumia. Umeelewa eh? Yaani unaweza ukaona ninacheka kitu naumia. Unajua kuna vitu yaani unakaa sometime mtu unajiuliza timu iliyocheza na National Rally iko wapi? Kama kweli Simba hii inayocheza sasa hivi ndio Simba iliyocheza na National. Na maana National ni mbovu. Haina hata haja basi ya National kutoka kwenda kutuwakilisha bara la Afrika katika mashindano ya nini? Ya klabu bingwa wa dunia, anaenda kukutana na Man City kule. Ile timu imekwenda wapi? Wachezaji ni nani? Wachezaji si hawa waliocheza. Kuna nini? Kuna shida gani? Hapa unatakiwa utawala ujitathmini. Ifikie mahala sasa tuseme tumechoka. We are tired with them. Yani that's all. Kwa sababu kinachoendelea hapa sisi tunaumia. Umeelewa? Yaani tunaumia sio siri, yani tunaumia sana. Tumejifariji jana, mtani amefanya nini? Amefungwa. Tumehamasisha watu wamekuja uwanjani, watu wameacha shughuli zao. Haya leo tuje kujifariji yale yale.
Lakini
Yaani Chama yule yule.
hamjapoteza
Aliocheza kwa kiwango kile na National ndio unaimuona ndio yule. Kanuti aliocheza na National ndio yule. Mzamiru unayemjua wewe mpaka akawapanga pangua timu ya taifa.
Fabrice Ngoma pia.
Fabrice Ngoma unamzuia Ludieng. Leo unamshindwa mtoto mdogo mwenye miaka 19 yule. Kuna nini? Shida ipi? Ina maana hapa uongozi watakuwa ujitathmini. Wakae wajitathmini. Kama kuna jambo sio mbaya. Huwezi ukakaa milele Simba. Umeelewa? Simba washapita wengi, Simba washapita wazee wetu huko. Washapita kina Hassan Dalali, washapita kina Ngozo Mama Tunda, washapita kina Amiri Bamchawi, sasa hivi wako mbele za haki, kina Mwina Kaduguda washapita. Yaani kama mnaona kabisa kwamba bwana sasa haya maji yamefika shingoni. Mimi siamini kwamba kweli yetu wale wachezaji, kwamba yetu wachezaji wale ni wabovu. Micho siamini. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Timu iliyocheza African Football League si ndio ile? Timu ipi kweli hao hasa kwa tusumbue sisi wale? Waona hata kuniambia National mbovu. Tunapa watu ya kusema National mbovu kweli. Hata huyo National sasa hivi ndio akiangalia bwana hii ndio Simba niliocheza nayo. Kweli National anaweza kusema kweli Simba ndio hao. Wanaweza wakalia, so serious.
Shida nini sasa unadhani nyinyi kama mashabiki ambao mnakuja kila siku uwanjani, mnanunua jezi, mnafanya kila kitu kwa mapenzi, lakini mwisho wa siku mnaishia kujiuliza maswali. Shida ni nini?
Me what I believe, that's why, sawa? Yani that's why I told you, uongozi unatakiwa ujitathmini. Yani I'm sure they know each and everything what's going on within this team. Yani they know. Yani wanatambua. Yani wanajua kabisa. Sema kwa sababu haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. Umeelewa eh? Yani haya maumivu tunayoyapata sisi sio yao. That's why ndio maana tunawaona wako very cool. Umeelewa eh? Lakini kama haya maumivu tunayoyapata sisi tunavyoteseka huko mtaani, wangejua kama yangekuwa wanayapatao, yani haya maumivu tungekuwa tunaambukizana. Bwana wewe, hebu chukua haya maumivu tunayoyapata sisi. They're going to solve this problem, but they know each and everything. Wanafahamu. Lakini mimi huwezi kuniaminisha, yani we uniaminishe. Yani Ali Salim, Kapombe, Chabalala, Enoki Inonga, Shemalon Shondo, Ngoma, si ndio hawa, Kanuti juu, Chama, Saido, Kibu Dennis, Baleke, si ndio timu iliyocheza na National? Moses Phiri si ndio hawa anafanywa sabu, Miquissone si ndio huyu? Leo yani wachezaji utafikiri wametoka gesti. Yaani wachezaji wa Simba utafikiri wametoka gesti ndio wanakuja hapo uwanjani. I swear to God tunaumia. Yaani sisi tunaumia, wachezaji utafikiri wametoka gesti ndio wanakuja uwanjani hapa. Yaani timu inapotea utafikiri haifanyi mazoezi. Hivi kweli ndio uhalisia wa Simba ule? Simba tulikuwa tunaogopwa. Hakuna timu inayokuja kwa Mkapa hapa, yani waje kama wanavyokuja. Timu inakuja zina relax. Hawa jamaa walikuwepo Golden Tulip. Mimi nimekutana nao uso kwa macho. Kweli timu inayokuja kuja kucheza na Simba kwenye klabu bingwa ije ikae Golden Tulip pale.
Mjini kabisa.
Wangejificha mapolini huko, walikuwa wanatuogopa. Lakini sasa hivi nowadays there is no anyone who cowards with Simba. Hakuna mtu anayeogopa sasa hivi Simba, na tunapoelekea ndo pabaya zaidi.
Kwa nini tunapoelekea ni pabaya zaidi?
Sasa nyumbani ndo tumecheza hivi. Haya huko tunakokwenda na wale mabwana wale tuna visasi nao. Si ndio alotutoa?
Kwani Jwaneng Galaxy tunakwenda sasa hivi, si ndio alitutoa hapa? Na kule tuliwafunga mbili, waona fikiri nini kinachoenda kutokea? Na Jwaneng Galaxy kamtoa nani? Jwaneng Galaxy kamtoa Orlando Pirates ambaye sasa hivi kwenye ligi anashika nafasi ya 3 South Africa. Ujinga ndo huu. How we going to compete with them? Unatoka na Jwaneng Galaxy unapanda ndege unaenda kukutana na Wydad. Timu hii ikacheze na Wydad sasa hivi kwa hali waliokuwa nayo.
Umeona hiyo ngoma?
Yaani tunaumia. Yaani wajitathmini tu, wanatakiwa wajitathmini. Yaani hata mwalimu anayekuja, yaani ni kazi bure, wanamtia hasara bosi. Umeelewa? Yaani wanamtia hasara bosi. Hebu angalia yule kocha shingapi yule?
Milioni 85.
Kocha ni mkubwa mno. Amekuja sasa kweli ndio timu ndio ile.
Anakuja kushinda mataji na mnyama makubwa barani Afrika.
Anakuja kushinda. Yaani mimi naamini wale wachezaji sio wabovu. Yaani kuna shida, wao wanatakiwa wajitathmini. Tatizo liko wapi? Kocha anakuja mkubwa, wachezaji wale ni wakubwa. Wao ucheze na National Al Ahly, beki ile ile ndio iloikaba beki ya timu namba 1 barani Afrika. Fuadi ndio ile ile. Mamelodi Sundowns ikashindwa kupata hata goli 2 kwa National Al Ahly, kaambulia goli moja tu tena nje ya mita 20. Lakini Simba goli 3. Goli 3 tumewafunga sisi National, tumetumbukiza kwenye nyavu ya National goli 3. Mamelodi goli 1 wameshindwa kufunga goli. Cairo sisi tunaenda kupata goli Cairo. Leo niambie eti Simba yangu ndio hii kwamba Simba tu wachezaji wamechoka kwa wiki 2, wiki 3. How many days which passing through from African Football League? Teams ndio hii ilocheza. Kuna shida. Yaani wanatakiwa wajitathmini. All in all, viongozi wakae waangalie mambo yao.
Lakini mmekuwa mkizungumza swala hilo hilo moja la kujitafakari kwa kila baada ya mechi mnazungumza swala hilo hilo kwamba mechi imekuwa hivi, viongozi wajitafakari, imekuwa hivi mechi na limekuwa likizungumzwa sana hilo.
Kila siku.
Pengine ninyi mnalipi sasa la kumalizia kwamba haka tunaamua hili?
Yaani unajua neno kujitathmini lina maana kubwa sana kwa sisi wasomi. Umeelewa eh? Yaani tathmini ina maana kubwa. Kwenye tathmini inawezekana sawa, wewe ukiona kabisa kama klabu bwana sasa hapa ilipofikia, sawa acha. Kwani si wamepita wengi wameiacha Simba? Sio lazima ukae wewe milele mpaka ufe, yani kwamba wewe unakufa utazikwa na sanda ya Simba. Achia timu, watu waendeleze timu. Umeelewa? Tathmini ina maana kubwa, wao ni wasomi wanaelewa nini maana neno kutathmini. Si umeelewa?
Kwa hiyo GBist na tumeona kabla mchezo wa leo tuliona taarifa zinatembea kwamba viongozi wa Simba walikutana na baadhi ya wanachama nyinyi na mkayazungumza na kuyajenga, ikaonekana kama utulivu umerudi, lakini na hapa tena narudia neno lile lile kwamba wajitathmini, na maana pale kile kikao hakikuzaa matunda yoyote kwa klabu ya Simba.
Unajua wewe unaweza ukasema kwamba umekaa na watu kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia unaweza usiwepo. Umeelewa? Yaani uhalisia unaweza usiwepo. Yaani kikubwa wapi wapi nani nani nani. Lakini tatizo halijulikani. Na ndio maana mimi nakwambia wajitathmini kwa sababu wao ndio wanaelewa tatizo. Yaani mimi na wewe hatuwezi tukajua tatizo la Simba hapa. Yaani what I know, kwa mimi practical, mimi naiangalia Simba iliyotoka kucheza katika African Football League. Ndio nayoiangalia kwamba Simba wachezaji viwango vyao havina tatizo. Hakuna mchezaji anayeshuka kiwango ndani ya wiki 2 wiki 3. Kwani African Football League imeisha lini? Simba leo mabango bado yapo. Simba ndio timu pekee ilitolewa kwa sheria, kwa kanuni. Lakini unapozungumzia TP Mazembe, unapozungumzia Enyimba, unapozungumzia Atletico de Luanda, watu wametolewa kwa kudhalilishwa. Na hawa watu wa poti namba 1. Lakini mwangalie Simba, Simba katoka kwa kanuni. 3-3, sare sare. Umeelewa? Sasa tujiulize wale wachezaji wale ni wachezaji gani waliocheza na hao wanaocheza ni wachezaji gani? Umeelewa? Yaani wao tatizo wanalijua. Sasa wakishindwa kujitathmini, tafsiri yake watakuja kupoteza watu humu ndani. Hakuna binadamu kila siku wewe aje mpirani, yani kabla ya mechi uanze kila siku unamhamasisha hamasa. Simba ilikuwa wanasubiria waambie tarehe bwana, klabu bingwa tarehe 5. Tiketi zinaisha. Leo tiketi mpaka leo tiketi zinauzwa nje saa 10 tiketi zinauzwa. Wewe umeona wapi Simba ipi? Kwa hiyo akishindwa kujitathmini, maana yake tafsiri yake tunakuelekea huko ni kubaya. Hawezi kupata mtu humu ndani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.